Wakenya tumehimizwa tununue bidhaa zinazotengenezwa na wafungwa magerezani kote nchini, huku serikali ikiwekeza fedha ili kuimarisha sekta ya viwanda.
Katibu wa idara ya magereza Salome Muhia amesema kiwango kikubwa cha mapato kitatumiwa kuongeza mipango ya utoaji mafunzo kupitia vyuo vya kiufundi na vilevile kushughulikia maslahi ya wafungwa.
Haki za kutembelewa pamoja na uhaba wa sare na malazi ni baadhi ya maombi yaliyowasilishwa mbele ya katibu wa idara ya huduma za magereza Salome Muhia alipoanza ziara yake katika magereza matano kwenye kaunti ya Mombasa.
I have a very large clothing industry in Shimo La Tewa Maximum, and I have found that they are actually producing the uniform. Already they have produced 700 out of the targeted 900. We hope to continually increase that production.
Muhia alisisitiza haja ya vituo hivyo kujitegemea, hatua ambayo inaweza kuafikiwa kupitia kuimarishwa kwa uzalishaji katika sekta ya viwanda.
We are involved in tailoring, making of clothes. We are involved in carpentry. We are involved in welding. We also have prison farms where we rear livestock. We plant a lot of crops, a variety of crops, and we also rear other animals like pigs and goats and sheep. And we urge the public, because now a levy has been put in place to increase the cost of importing goods. We urge you, support us, because part of this income will eventually go back to training our inmates.
Akiongea katika gereza la Shimo la Tewa, Salome alikariri nia ya serikali ya kufufua kiwanda cha ngozi hapa nchini, huku akiongeza eneo la ufugaji wa mifugo magerezani.
We are having conversations with the relevant PS to see whether we can revive that leather factory so as to produce shoes, leather shoes for both ourselves and for sale to the public.
Aidha, alisisitiza haja ya kuangazia mbinu mbadala za utoaji haki kama suluhu ya kuepusha msongamano wa wafungwa magerezani, huku akikariri juhudi za serikali za kuidhinisha hati miliki za ardhi ya magereza kote nchini.
The number of convicts serving their sentences is far less than those who are in remand. And so that is an issue we are looking into so that we continually decongest. A lot of our land has been invaded in. Once we have obtained titles to our land, then we can look into any other possibilities.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.